Unaweza kutuambia umeingiza kiasi gani cha fedha na unatamani umgawie nani? Sasa sikia hii hapa kutoka kwa msanii wa Singeli Dulla Makabila. Ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameandika, huu mwezi nimetengeneza hela nyingi kiasi kwamba mpaka natamani niwalipe wasanii wa Singeli waje sebuleni kwangu waniimbie tu, huku kila mmoja akiwa na wimbo maalum wa kunipongeza mfalme kwa kufanya show nyingi. Posti hiyo Dulla Makabila ameisindikiza na wimbo wa Joel Lwaga, umejua kunifurahisha, ambapo mrendani alishirikishwa Chris Shalom, jambo ambalo likapelekea comment nyingi sana katika kurasa wa Instagram wa Dulla Makabila. Kuna mtu amekuja kumkumbusha kwamba kumbuka kutoa swadaka kwa watoto yatima. Ehe, mtu mwingine ameandika maskini akipata kelele mob, Saki na GSM wasemaje Dulla? Mtu mwingine ameandika ila Dulla una stress wewe, ila sisi tu hatujui. Mtu mwingine kaja kumwambia Dulla, una mikwala sana we mshikaji, sidhani kama hizo pesa unazo. Mtu mwingine ameandika hizo sio dharau, ni manyanyaso. Mtu mwingine ameandika nialike na mimi nije nikuimbie singeli ya Kichaga. Sasa comment ni design fulani kama wengi wanamdisi Dulla kwamba ni mtu ambaye ana mikwala, lakini posti ya pili Dulla Makabila pia ameshare clip ambayo inamuonyesha yupo kwenye ndege ambapo amesindikiza na caption kwamba Mbeya niko njiani, alafu akajitagi call me King of Singeli, call me Toto la mama. So design fulani ni kwamba licha ya kwamba ana pesa nyingi kutokana na show nyingi ambazo amezifanya, na siku ya jana alikuwa kwenye show ambapo alishare pia picha, aliandika usiku wa jana Alikiba kafanya show kali, Marioo kafanya show kali, Ommy Dimpoz kafanya show kali, Jaiva kafanya show kali, Chino kafanya show kali, Kontawa kafanya show kali, Mchina Mweusi kafanya show kali, Maua Sama kafanya show kali, Maarifa kafanya show kali, Dulla Makabila karibu show. Sijui alikuwa anamaanisha nini, lakini yote hiyo ni kujiblandi na kujiinua tu kwamba yeye ni mtu tofauti, kama ambavyo amesema kwamba huu mwezi ametengeneza pesa na anatamani awaalike wasanii wa Singeli waende katika sebule yake alafu wawe wanamuimbia nyimbo maalum. So ni design fulani kama Dulla Makabila ameingiza pesa nyingi, pesa ndefu, na pia na wewe unaweza kusema pia mwezi huu umeingiza kiasi gani, kuonyesha tu jeuri ya pesa. Sometimes ukipata bwana, ionyeshe tu pesa kwamba na wewe una jeuri na pia unatamani watu gani waje wakuburudishe, kama ambavyo Dulla Makabila ametamani wasanii wengine wa Singeli waje wamburudishe yeye katika sebule yake. Mimi ni Tifa TK, tumechangamka. Usiache kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram pamoja na YouTube channel yetu at VOT Media. Asante.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sibana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.